Of course kutokea mkoani Arusha baada ya kumalizika kwa mechi kati ya Polisi Tanzania na Yanga, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ambao umechezwa kwa mara ya kwanza hapa katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Tuna nafasi ya kuzungumza na makocha wa pande zote mbili, na hapa tupo na kocha Nabi ambaye yeye amegeuka kuwa mbogo baada ya kuulizwa swali na mwandishi wa habari kwamba kuanzia mechi yao ya mwisho na Coastal kwenye msimu uliopita hadi hivi sasa timu hiyo imeruhusu magoli 7. Anazungumziaje hilo akijiandaa na kucheza michuano ya kimataifa? Hali ilikuwa hivi wakati press hii inafanyika, na akasirika sana kwa kudai kwamba hilo swali amekuwa akiulizwa tangu mwaka jana na amekuwa akilijibu mara kwa mara. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Subiri, oh kaka.
Ongoli uko wapi?
Hapa. Mwalimu, sogea hapa hivi. Sogea mwalimu, sogea mwalimu. Sogea mwalimu.
Subiri, subiri. Safi.
Hapo. Okay. Mwalimu, mmecheza mchezo, mmeibuka na ushindi. Tuambie mchezo kwa ujumla ulikuwaje mpaka mmepata matokeo ya ushindi katika uwanja wa ugenini siku ya leo?
Maiki chini, maiki chini kidogo.
Comment le match était dans l'ensemble, en général?
Bon, le match, comme on l'avait prévu, le match, il était très très difficile. Et on a toujours eu des difficultés avec l'équipe de police, surtout ici. Ce qui a rendu plus difficile notre match, c'est l'approche un peu très défensive de l'adversaire, le fait qu'on a joué un match très intensif il y a 2 jours, le voyage et l'altitude.
Mechi tulikuwa tunajua kama mechi itakuwa ngumu. Juu kila mechi tumecheza na Polisi tokea misimu ya nyuma haijawahi kuwa mechi rahisi. Lakini pia na timu ya Polisi ni watu wenye wamecheza sana mchezo defensive. Na pia tumetoka kucheza mechi yenye metu cost energy mingi, nguvu mingi Jumamosi, safari mpaka kuja hapa na pia altitude ya hapa unaona huko juu kidogo, pepo inakatika kiurahisi, lakini tunashukuru Mungu tumepata hizo pointi tatu.
Maswali.
Unatazama vipi maingizo mapya ya wachezaji ambao umewajumuisha leo ambao ndo kwanza wamegusa ardhi ya Tanzania na Arusha?
Les renforts qui sont arrivés au club, comment tu les juges?
D'abord, je dois rappeler que nous sommes encore en pré-saison. On n'a pas encore fini la pré-saison. Donc la presse, le public sportif en Tanzanie doit savoir que nous sommes en pré-saison encore. Nous sommes en train de jouer des matchs officiels, mais en plein pré-saison. C'est quoi encore la question? J'oublie.
Comment juges-tu les nouveaux joueurs?
Ah oui, donc raison pour laquelle que et il faut pas être très, il faut pas faire des jugements très très rapides parce que les joueurs, ils ont besoin de temps d'adaptation, ils ont besoin d'un temps de pré-saison, de préparation, et ce n'est qu'après une période de 3-4 mois qu'on pourra avoir un jugement donc juste envers ces joueurs. Mais je suis très content de l'arrivée et j'espère qu'ils vont apporter le plus que Yanga attend d'eux.
Kitu cha kwanza ni wakati wenye tumo ndani hivi ni wakati wa mazoezi magumu, hata tunacheza ligi lakini tungariki wakati wa pre-season. Sasa kitu kikubwa wachezaji wenye tunao hatuwezi tukawajaji katika kai wakati, tunawapa kama miezi miwili mitatu, njo tutatoa assessment iko objective, lakini mpaka hivi tunaweza sema kama ni maingizo mazuri, kila mtu anaonesha jitihada zake na anaonesha chenye anaongeza kwenye timu.
Mwisho kabisa, mechi 4, safu yako ya ulinzi inaruhusu goli takribani 7. Mnakwenda kimataifa, unatazamaje hili?
Et que sur les 4 derniers matchs, on a encaissé 7 buts et on va en Champions League. Comment on compte rectifier ça?
Sure. C'est comme ça qu'il a dit la question.
Oui, il a dit qu'on a encaissé.
7 buts. Give me congratulations. Sadiki, you are a friend for your friend Brahim. Brahim, same question. Same question. It's not normal. You ask me 7. Last season is finished now. How many time? We winner. We want why? So it's normal. Only team receive the goal. Only team score. This isn't this good. Your question, please. I don't know you professional or no. What's the question you give me? And Brahim give me another question. Zamani, you receive 3 goal. Huh? How do you think for the goal you receive at Zamani? This is a question. Oh, Zamani.
Coach, coach, coach. Last question, last question.
For last season, we give you coach. Finish. Finish.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.